Unaambiwa wakati watu wanasubiria pakuche kwenda kushuhudia mtanange wa Simba na Yanga, dabi kubwa kabisa ya Kariakoo. Sasa kupitia Instagram, Haji Sunday Manara ameposti picha yake akiandika ujumbe mrefu kwelikweli akisema kwamba kiuhalisia unaweza ukawalaumu Yanga kwa kutofanya promotion kuelekea kwenye dabi yao ya kesho, lakini nani alianzisha hili jambo? Mnakumbuka last season ilikuwaje? Hiyo ndiyo inaitwa kama tudini tudani, ulivyofanya ndivyo utakavyofanyiwa. Na tatizo hili litaendelea siku zote hadi pale mfumo wa kugawana mapato kwa kila mechi bila kujali nani mwenyeji wa mchezo utakaporejeshwa. Ni vile Yanga na Simba hawana umoja hata katika jambo linalohitaji kushirikiana, lakini wangeungana japo katika hili, tatizo liliopo sasa la mambo ya promo lisingekuwepo. Nani hajui Yanga na Simba hata wakienda mikoani kucheza viwanja ndio vinajaa? Wanafaidika nini na mapato? Mbona hatuwaoni kuungana katika magawanyo sawa na mapato? Sometimes wanagombanishwa kusudi ili wasikae pamoja kutetea haki zao. Akaweka alama ya mshangao. Akaendelea kuandika akisema, wanapigwa sana shoti na hilo mimi nalijua fika. Wanaogopa kusema sababu watafungiwa, lakini klabu hizi zinaumiza mno. Wanaenda mikoani hadi na mashabiki wao, lakini mechi ikiisha tu hawapati senti nyekundu. Sana sana makato mengi yanaenda klabu mwenyeji na makato mengine yanaenda huko huko Kanani. Hapa pia zinaangaliwa kura wakati wa chaguzi zao. Barcelona na Madrid ni wapinzani kuliko sisi, lakini inapokuja suala la maslahi yao wanaungana pamoja. Al Ahly na Zamalek ni mahasimu kabisa, lakini kwenye fulusi wanakaa pamoja kwa interest zao. Tunashindwa nini Yanga na Simba? Au ndio viongozi mnaogopa kusema hili, wakubwa watawafungia? Ni bora mfungiwe kwa heshima kuliko kukaa kimya na kuacha kutetea maslahi ya taasisi mlizopewa dhamana za kuziongoza. Unganeni na nendeni mseme waziwazi kwamba mnanyonywa nguvu mlionayo, hawana la kufanya, hata serikali itawasikiliza ninyi. Mkiwa soft kupitiliza, mtaishia kuparurana wenyewe kwa wenyewe kila siku. Mpira wa nchi hii unawategemea ninyi na wao wapo pale kwa sababu yenu. Nyinyi ndio football ya nchi hii. Bila nyinyi hakuna mpira Tanzania. Acheni uoga, semeni, nchi itawasikia na mtashinda hii vita asubuhi tu. Yes, huo ni ujumbe ambao ameuandika Haji Manara baada ya kuwa na maneno mengi sana mitandaoni. Kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake, amekuwa akiandika la kwake. Ni kwa nini Yanga hawajafanya promotion ya kutosha katika kuelekea mchezo huu wa derby? Je, ni kwa sababu ya maslahi binafsi au ni kwa sababu ya sitofahamu tu ambazo zimejitokeza hapa katikati? Maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho amekiandika Haji Manara? Mimi naitwa Betha Mswaga. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, hakikisha umesubscribe na umebonyeza alama ya kengele nyekundu.